Wa sasa si ulimwengu tena wa kuwa na mchezaji anapiga mguu mmoja, si ulimwengu wa kichuya. Huu ni ulimwengu wa kutengeneza wachezaji wa miguu yote miwili. Kinaya na kusudia, si ulimwengu wa kuwa na mashehe ambao wanajua elimu moja. Sisi tulishakosa watoto wetu wapwa zetu, sekula wasome na dini. Ndiyo Mtume Muhammad na mabadiliko ya nini?
Nilikuwa nimemwambia, ngoja nimwambie tena.
Tukienda tukimpata mkuu wa wilaya, isifike wakati tunampa maiki anasimama kutusalimia, tunacheka sote, salamaku.
Ngoja nimwambie tena.
Akasemaje huyu? Kumbe ndo katoa salamu, mpaka salamu hawezi. Alafu mnatamba Waislamu tunao watu serikalini, mna watu hawa kina salamaku hawa
Swalia Mtume mwangu mwangu.
hao wanaosema kama alivyosema Bwana Mtume, kaona kwenye kitabu cha Kiswahili SAW ndio sallallahu alaihi wasallam, hawezi kaona vile kahifadhi hivyo hivyo. Mtume kasema SAW. Tutengeneze watu wa kuja kulijenga taifa letu walioleleka kimaadili madarasani, lakini pia wana elimu. Ndiyo mabadiliko ya kifikra, sio kwa wewe kukosa sekula umeridhika. Wanao je?
Vipi?
Inawezekana yale maombi uliokuwa unaomba Mungu kakupokelea, lakini kaona wewe hufai, kakuwekea kwa mwanao huko, mtoto wako, mjukuu wako, yale yote uliomba anaenda kumpa yule.
Nakuja kuchukua basi sawa, nakusubiria na jambo linakaribia kuisha, tukisanyika tunaenda.
Sasa mwanae aje kupokea ile midua uliyokuwa unaomba siku zote, baba na babu. Mwisho mtoto anacheza gololi tu. Angalia sauti nzuri za kuimba kasida, basi waishie kwenye kasida tu. Aljannatu wa naimuha saadulima, kaishia hapo saadulima. Tunakwenda wapi? Tuangalie tunakokwenda. Wanaposema wataalamu alamul aulama, globalization world, ulimwengu wa utandawazi ni kinayatun anil maarifa. Wabalagha wanasema ni kinaya, kilichokusudiwa ni ulimwengu wa taaluma. Tunaposema ulimwengu wa utandawazi, maana yake ulimwengu wa nini? Taaluma. Sisi sasa tuko wapi? Namna tunavyokichezea kitabu cha Mungu, tunavyokielewa, kilivyokuwa kigumu kitabu cha Sikudanga. Qur'an ngumu. Qur'an si Biblia mjomba, ilivyoandikwa ndio vile vile. Kwenye Kiarabu unaweza ukaona kala akasema, wakati mwingine kala amelala mchana, minal qailula.